إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Ndugu zangu Waislamu, katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha mja wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumteremshia kitabu hiki adhim, kitabu hiki kitukufu cha Qur'an, kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Ni neema kubwa katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika miujiza mikubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu sallam ni kumteremshia kitabu hiki Qur'an. Lakini pia ni neema kubwa ya umma huu kwa kitabu hiki alichomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha mukhlishan lahu ddin. Sisi tumekuteremshia hiki kitabu kwa haki, kumwabudu Allah hali ya kumtakasia ibada zake yeye peke yake, la sharika lah. Ala lillahi dinul khalis. Qur'an wanaielezea maulama Qur'an, kalamullahi ghairu makhluq almunzalu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam almu'jazu bilafdhihi المتعبد بتلاوته المنقول بالتواتر المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Qur'an ni maneno ya Allah ambayo hayakuumbwa, maneno aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo hakuna kiumbe yoyote anayeweza kuleta kama maneno haya, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa kuyasoma maneno haya, maneno yaliyonukuliwa kwa tawatur, maneno yaliyoandikwa katika masahif kuanzia mwanzo wa suratul Fatiha mpaka mwisho wa suratul Nas. Hadha alquranul azim. Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala ameukhitari mwezi huu mtukufu kuliko miezi mingine yote 11 kwa kuiteremsha Qur'ani katika mwezi huu. Ni utukufu mkubwa uliopata mwezi huu wa Ramadhan, licha ya ibada ya siyam, lakini kuteremshwa kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Ndugu zangu Waislamu, vitabu vingine vya Allah pia vimeteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Fi Musnad al-Imam Ahmad wal Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani an Wathila ibn al-Asqa radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala unzilat suhufu Ibrahima fi awwal laylatin min Ramadan wa unzilat at-Tauratu li sittin madayna min Ramadan wa unzila al-Injilu li 13 khalat min Ramadan wa unzila al-Quran li 24 khalat min Ramadan wa qila unzila az-Zabur li Daud li 12 khalat min Ramadan. Mtume sallam anasema mbao za Ibrahim ziliteremshwa usiku wa mwanzo wa Ramadhani. Taurat ya Nabii Musa iliteremshwa baada ya siku 6 zilizopita za Ramadhani. Injil ya Isa iliteremshwa tarehe 13 zilizopita za mwezi wa Ramadhani. Quran ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliteremshwa kwa siku 24 zilizopita katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika qil, Zaburi ya Nabii Daud iliteremshwa katika siku 12 zilizopita katika mwezi wa Ramadhani. Idhan alkutubu ilahiyya zote zimeteremshwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwa utukufu wa Qur'an na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema unzila alqur'anu jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila baiti al-izza fi as-sama'i ad-dunya laylatal qadr. Qur'ani ilishukishwa kwa pamoja kutoka lawhi al-mahfuz mpaka baiti al-izza fi as-sama'i ad-dunya usiku ule wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kisha baada ya hapo Qur'ani ikashukishwa kwa Mtume sallam mbali mbali kwa muda wa miaka 23, inashuka kwa Mtume sallam kwa wasita wa Jibril mbali mbali, sio pamoja kama ilivyoshuka katika Lauhil Mahfudh ila samai dunya, kuonesha utukufu wa Qur'an na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vitabu vingine vya mitume walishukishiwa kwa pamoja. Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Daud, wote waliteremshiwa vitabu vyao kwa pamoja, lakini kwa utukufu wa Qur'an na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliteremshwa kwa wasita wa Jibril mbali mbali, aya baada ya aya, sura baada ya sura. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani hii tumeifarikisha kwa kuiteremsha kwako ili uwasomee watu kwa utulivu. Wanazzalnahu tanzila, kuonesha utukufu wa Qur'an na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah anasema wale wanaosoma kitabu cha Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah, wale wanaosoma kitabu cha Allah wakasimamisha sala wakatoa katika baadhi ya tulivyowapa, hawa wanatarajia biashara isiyoanguka.
Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu wanaosoma Qur'ani. Sheikh Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin, katika risala yake Majalisu Shahri Ramadhan yaqul tilawatu kitabillah ala naw'aini, kusoma kitabu hiki cha Allah kuko sampuli mbili, tilawa hukmiya wa tilawa lafdhiya. Kuna kusoma kwa hukmu, qala bitasdiqi akhbari wa tanfidhi ahkami wa fi'li awamiri wa ijtinabi nawahi. Hii ni tilawa hukmiya, kusadiki habari zake na kutekeleza hukumu zake Qur'an, na kutekeleza amri zake, kila amri ya Qur'ani kuitekeleza na kila makatazo ya Qur'ani kujiepusha nayo. Hadhihi tilawa hukmiya. Na kuna tilawa lafdhiya, la kusoma maneno ya Allah kwa ulimi, tilawa lafdhiya. Hii ni sampuli ya pili. Qala rahimahullah, hili la pili zimekuja nususi nyingi za kuamrisha Qur'ani kuisoma kila Muislamu. Zimekuja nususi nyingi za kuamrisha Waislamu wasome kitabu hiki, maneno ya Allah matukufu. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iqra'ul Qur'an, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Someni Qur'an, amri ya Mtume sallam, someni Qur'an, kwani Qur'ani itakuja siku ya Kiyama inawaombea shafaa watu wake wanaoisoma. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Kadhalik fi musnad al-Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma قال قال صلى الله عليه وآله وسلم الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. صوم na Qur'an zitakwenda kumuombea shafaa mtu siku ya Kiyama, yule anayesoma. As-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Saumu na Qur'ani zitamuombea shafaa mtu siku ya Kiyama. Yakulu siyam, saumu itasema ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fashaffi'ni fihi. Saumu itamwambia Allah, e Mola wangu, nilimzuia kula na matamanio mchana wa Ramadhani, nikubalie shafaa yangu kwa huyu mtu huyu. Wayaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma fi al-layl fashaffi'ni fihi. Qur'ani nayo itasema nilimzuia kulala usiku, alikuwa akinisoma, fashaffi'ni fihi, nikubalie shafaa yangu. Qal fayushafa'ani, watakubaliwa shafaa. Qur'ani itakubaliwa shafaa yake na saumu itakubaliwa shafaa yake. Hizi ni hadithi sahiha ambayo ni lazima kila Muislamu aamini, asitie akili yake akatanguliza akili yake kuliko hadithi, kuliko nas, akasema katika akili yake, kwani saumu ina ulimi? Kwani Qur'ani ina ulimi? Naam, itasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Lazima nususi hizi kuziamini, usipoamini utakufuru. Kwa hiyo naam, Qur'ani itasema, saumu itasema, kuombea shufaa wale wanaofunga na wale wanaosoma Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi zote zinatuamrisha tusome Qur'ani kwa sababu saumu na Qur'an vinakwenda sambamba. Saumu na Qur'an vinakwenda kumuombea shafaa mtu siku ya Kiyama, si saumu peke yake wala si Qur'ani peke yake. Ndugu zangu Waislamu, naweza nikasubutu kusema kwamba wengi tunafunga bila kusoma Qur'ani. Nasubutu kusema hivyo. Waislamu wengi wanafunga lakini hawasomi Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain Min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam almahiru fil Qur'an ma'a as-safarati al-kirami al-barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta'u fihi falahu ajran. Mtume anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule hodari wa kusoma Qur'an huyu atakwenda kuwa pamoja na malaika wema. Almahiru fil Qur'an ma'a as-safarati al-kirami al-barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta'u fihi lahu ajran. Yule anayesoma Qur'ani na anakwama kwama, ni uzito kwake kusoma, aya moja anaisoma nusu saa, huyu ana thawabu mara mbili, ajrul qiraa wa ajrul mashaqqati ala al-qari. Thawabu za kusoma Qur'an na thawabu za ule uzito wake wa kusoma, ana thawabu mara mbili. Ndugu zangu Waislamu, hatuna sababu ya kuacha kusoma Qur'an. Anayeweza kusoma Qur'an anakuwa pamoja na malaika wema siku ya Kiyama. Asiyeweza Qur'ani anaisoma kwa uzito, ana thawabu mara mbili. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutosoma Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Allah, maneno ya Allah, tunajigamba Waislamu kwamba kitabu chetu ni cha haki, kitabu kilichofuta sheria zote zilizopita. Sheria zote za mitume zimefutwa na kitabu hiki. Tunatakiwa tukisome na tuzingatie yaliyomo ndani yake na tuyatekeleze. Lakini bahati mbaya, ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi hawasomi Qur'ani. Aidha wengine hawajasoma tangu utoto, lakini hata hivyo bado wana nafasi, ndugu zangu Waislamu, bado wana nafasi ya kufundishwa Qur'an, wakajua Qur'an, wakaisoma Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafunga bila kusoma Qur'ani, thawabu nyingi tunazikosa ndugu zangu Waislamu. Shafaa tutaipata vipi ya Qur'an ikiwa hatuisomi? Mtume sallam akielezea thawabu za Qur'an fi hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqul alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harf wa mimun harf. Mtume akielezea thawabu nyingi zilizoko katika Qur'an, Mtume anasema anayesoma herufi moja katika Qur'an ana jema moja, anaandikiwa jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Kisha anasema la aqul alif lam mim harf, sisemi kwamba mtu anasoma alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni herufi nyingine thawabu 10, lam ni herufi nyingine 10 nyingine, mim ni herufi nyingine 30 kwa alif lam mim. Je, unaposoma safha moja, unaposoma kara moja, unaposoma hizbu moja, unapata thawabu ngapi ndugu zangu Waislamu? Tunajikosesha thawabu sisi wenyewe. Thawabu hizi ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama pamoja na rahma ya Allah. Kuna mizani siku ya Kiyama ya kupima thawabu na madhambi, kuna mizani. Hii Qur'ani inatuingizia thawabu nyingi, lakini tunakosa thawabu hizo. Walwaznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun. Ndugu zangu Waislamu, kuna mizani ya haki siku ya Kiyama. Yule ambaye thawabu zake ndiyo nzito, yeye ndiye mwenye kufaulu. Ama ambaye thawabu zake ni kidogo kuliko madhambi, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusomeni Qur'ani. Unaposoma sira ya salafu saleh utawaona jinsi walivyokuwa wakisoma sana Qur'ani. Al-Aswad Ibn Yazid an-Nakhai rahimahullah, moja katika tabi'in, alikuwa anasoma Qur'ani sana mwezi wa Ramadhani. Siku tatu ashamaliza Qur'ani, siku tatu, mara nyingine siku mbili, siku moja juzuu 15. Al-Aswad Ibn Yazid an-Nakhai. Qatada Ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah alikuwa akisoma Qur'ani daiman kwa wiki moja. Ikifika mwezi wa Ramadhani anasoma kwa siku tatu, likifika kumi la mwisho anasoma siku moja, kila siku anamaliza msahafu. Hakadha kana salaf. Al-Imam Shafi'i mara 60 anahitimisha Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu wapo hapa hapa wenzetu, wanasoma Qur'ani sana.
Sasa hivi wameshamaliza msahafu mmoja. Wapo, si kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Inawezekana ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka ibada ambayo haiwezekani kwa watu, hakuna ibada hiyo. Lakini sisi wenyewe ndugu zangu Waislamu tunazembea kwa kukosa thawabu nyingi zilizo katika kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina.